Naanza hapa pa mwanzoni na shuhuda. Nikasema kama kuna miaka ambayo mimi nimeumwa kwa maana ya kuumwa ni mwaka huu. Nimetoka hapa naenda Dodoma, nimepanda ndege na pepesuka. Hapo nasema hivi mimi na akili kweli kweli, hivi huko nikifa nikidondoka itakuwaje? Nashuka airport Dodoma, anakuja kunipokea. Yaani wala sijitambui kama natembea juu juu hivi. Sijielewi. Lakini nikasema naenda kama nikufia nikafia madhabahuni katika jina la Yesu. Nikapiga semina siku si tano, nikamachia siku mbili mtumishi wa Mungu Santos. Sema amen. Sema amen. Nimerudi Dar es Salaam, nimekaa siku tatu, nikaingia kwenye maombi kwamba Mungu hiki ni kitu gani? Kwanza kuna siku nilikuwa natoka nyumbani naenda kazini, ofisini. Nasikia sauti inaniambia nenda kapime leo. Tena uambie unataka kupima 1 2 3 4 5. Ukimwi haukuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kupima haya magonjwa, naambiwa yani tunashangaa hata hapa umefikaje? Yaani ulazo uanze kutumia dawa. Nikamwambia no, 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 no. Nilikuwa nataka kuthibitisha kile ambacho nilikuwa nimeambiwa kama ndicho. Nikamwambia mimi situmii dawa. Nyinyi acheni tu, nipeni siku tatu afu mtaona. Nikarudi nyumbani nikaingia kwenye maombi. Sasa nikahama kwenye nyumba kubwa na mtumishi wa Mungu Gaspar alikuwepo. Nikahama kwenye nyumba kubwa nikakaa mabanda ya uani ili usiku nisiwasumbue watu, nipate muda wa kuomba. Nisije nikaanza kuwapigia kelele watu wakashindwa kulala kwa ajili yangu. Nikasema nikalale huko uani ili usiku niamke kwa maombi. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kwa nataka kusema majaribu yapo kwa kila mtu. Shetani haangalii wewe ni mtume, ni nabii, wewe ni bosi gani, shetani yupo. Majaribu yapo. Sema amina. Siku ya tatu saa 8 nasikia kama kuna watu wanaongea kwenye uwanja. Akina nani hao? Kumeshapambazuka muda huu. Akina nani hao? Naamka nachungulia dirishani hivi, nakuta katikati ya uwanja kuna watu wawili weusi wameinamiana wanaongea. Nyumbani kwangu hapo. Nikasema hiki ni nini? Ni watu wanaingilia wapi? Akina nani? Alafu nasikia sauti ananiambia hawa ndio walikuwa wanatafuta roho yako akuue. Wameona unakoenda wanataka kuangamiza. Nikafungua mlango wala hawasikii. Nikatoka katikati ya, naenda pale walipo. Nafika pale, mipaka mikubwa hujawahi kuiona hapa duniani. Mipaka mikubwa kama watu katikati ya uwanja. Imeinamiana hivi. Mpaka nafika pale. Sasa hivi mfano wewe umemkamata mwizi wako. Alafu ndio umemwona sasa. Unafanyaje? Unafanyaje hapo? Nikasikitika tu Mungu akuniambia nilale na upanga kule kwenye kile chumba cha nje nilikokuwa nalala kule. Lakini siku ile ningeondoka na kichwa cha mtu kama Daudi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana hai. Nikasema hapa ung'ate, unajua si unajiulizaga ni ng'ate, nipige, niume kwa meno au uachie mzigo fulani hivi, yani ufanye kitu ambacho adui atajua kwamba huyu jamaa. Na mimi nataka nikwambie ukimkamata adui, ndio maana watu wakati mwingine wanachoma moto. Wewe hujajua kuna watu wameumizwa, kwa hiyo anasema sasa anafidia hapa hapa. Haleluya. Nikaanza kuomba, cha kwanza nikadeclare kwamba sitakufa, nitaishi. Cha pili nikasema kuanzia leo sitaumwa tena katika jina la Yesu. Ndio yanashituka. Wakaanza kukimbia. Kimbizana sasa ile nyumba ina fence. Kimbizana mle ndani. Natamani kama ningekuwepo na watu wengine wanisaidie. Wakaruka ukuta. Na mimi nikaruka ukuta. Sasa nje wale waliofika nyumbani kwangu nje pale kuna mwenzetu ana eneo kubwa, hana hapajajengwa kama ni kipori. Sasa nilipotoka nje sikuona mapaka wawili, zaidi ya mapaka 100. Zaidi ya huu ushuhuda wa kwangu, zaidi ya mapaka 100. Na mimi nikasema hapa Mungu ameshanipa nguvu. Siachi mtu. Nikufukuzana humo ndani, yani nadondoka naamka, napiga buti, napiga ngumi. Haleluya. Mpaka nilipochoka nikaridhika kwamba yani wanasema yani wakati mwingine wewe kama mandonga, yani uchimbe mkwara, upige mara jamaa anasema yani nikipigwa nakuwa kama nimepiga, hata nikipiga nakuwa nimepiga hivyo hivyo. Yani kuna wakati mwingine unafidia hapo hapo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana mle hai. Haleluya. Kwa nilipiga ngumi za kichwa, nilipiga mateke, chochote nilichoweza kufanya nilifanya. Haleluya. Majaribu yapo na nilipona tangu siku ile. Nilipewa mpaka miwani. Hao watumishi wanajua kuna wakati nilianza kutumia miwani hapo. Walinipa mpaka miwani. Walinipa mpaka miwani akasema hutaweza kusoma. Kwa kama usipoweza kusoma nitakuwa nahubirije neno la Mungu? Sema amina. Sema amina. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri?
Hata huduma na utumishi wetu uko vitani. Nimeshawahi kudondoka na gari mara tatu, inaviringika hivi mara tatu, na nikasimama nikaendelea na huduma. Sema amina. Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu. Kuna mambo mengi, kuna mambo mengi Mungu ameyafanya kwenye maisha yako, ameyafanya kwenye maisha yangu. Sema amina. Unajua wakati mwingine ni rahisi sana, na ile jambo liko kwa watu wengi sana. Watu wengi sana tunawashukuru watu waliotusaidia katika mambo mbalimbali, lakini tunasahau kumshukuru Mungu. Wengi sana, amenisaidia nimepata kazi, amenisaidia nimefanya 1 2 3 4 5. Piga picha hata wewe mwenyewe, piga picha hata wewe mwenyewe, utaona kuna watu wengi umewapa heshima, umewashukuru, lakini hujampa Mungu nafasi kwenye moyo wako wa kumwambia Mungu, ninakuja kwako kwa moyo wa shukurani kukushukuru kwa ajili ya matendo makubwa na ajabu ulionitendea. Mimi nataka nikufundishe kwa matendo kwamba hata mimi ninapaswa kumshukuru Mungu. Sema amina. Sema amina. Na sio mara yangu ya kwanza, nimeshamwona Mungu sana katika kushukuru. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana vizuri watumishi wa Bwana? Tunaelewana vizuri watumishi wa Bwana? Kila tulicho nacho kiko kwenye vita, kiko kwenye majaribu, kwenye mashambulizi. Adui anatamani ufe, upoteze kazi, uchanganyikiwe, kwa sababu anasema kazi ya shetani mwivi ni kuiba, kuua, kuchinja, kuharibu. Kwa hiyo shetani akituona tunalia, tumechanganyikiwa, yani yeye hapo ndo anafurahia. Sema amina. Lakini Biblia imesema kwenye Rumi 8:31, katika hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Tuko hapa kama washindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa hai. Wachawi waliinuka, Mungu ana nguvu zaidi kuliko wachawi. Maadui waliinuka, walitukataa na kututenga, walitusingizia na kutuonea, lakini neema ya Mungu ilitufunika. Unayo sababu ya kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, hata hivi nilivyo, hata hapa nilipo, ninakuja kwako kwa unyenyekevu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, ninakushukuru kwa ajili ya matendo yako makubwa na ajabu, maana walitamani kunila nyama yangu, sawa sawa na Zaburi ya 124 kwamba nafsi yangu imeokoka katika mtego kama ndege, nafsi yangu imeokoka kwenye mitego. Walitamani kuwa kuna misiba juu yako, walitamani kuwa umeachika hadi leo, walitamani kuwa umepoteza kazi hata leo. Wakati mwingine hata wanapokuona mahali ulipo wanabaki wanashangaa kwamba imekuwaje bado yupo. Biblia inasema katika haya mambo hayo yote sisi tunashinda na zaidi ya kushinda. We are more than conquerors katika jina la Yesu na kwa damu ya Mwana-Kondoo. Tunayo sababu ya kwenda kwenye madhabahu ya Bwana na kumwambia Bwana, kama si neema yako, kama si nguvu zako, kama si msaada wako, mimi nisingesimama mahali hapa. Hata mimi Mwayela ninasema asubuhi ya leo, kama sio neema ya Bwana nisingesimama kwenye madhabahu ya Mungu na kuwa mtumishi wa Bwana, maana ninajua vita nilivyopitia, ninajua mambo niliyopitia. Hata leo kuna watu wakisimama wakiona ninasimama kama mchungaji, wanabaki wanashangaa, maana inawezekana yale waliotegemea hayajawa na hayatakuwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Mwana-Kondoo Yesu Kristo. Nataka nitangaze asubuhi ya leo kwamba una magonjwa sawa, una changamoto sawa, kuna mambo yako sawa sawa sawa, lakini njoo kwenye madhabahu ya Bwana kwa moyo wa shukrani, mwambie Baba, ninakushukuru, nasema asante kwa uaminifu wako. Wewe ni Baba yangu na Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Wewe ndiye uliyenipigania, ulinitoa tumboni mwa mama yangu. Inawezekana walitamani hata mimba iharibike, lakini Mungu hakuruhusu mimba yako iharibike. That's why uko hai unaishi hata leo. Inawezekana kijijini kwenu wanaulizia, wanatafuta uzima wako, wanatamani kuona jeneza litarudi. Halirudi jeneza la mtu katika jina la Yesu, halirudi jeneza la mtu katika jina la Yesu. Hiyo aibu wanayosubiria kwetu hawataiona katika jina la Yesu na kwa damu ya Mwana-Kondoo Yesu Kristo. Biblia inasema kwenye Zaburi, hata ruhusu macho ya maadui yako waone maiti yako, watakufa wao kabla yako wewe, wataondoka wao kabla yako wewe, wataaibika wao kabla yako wewe. Haleluya, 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 haleluya. Na Mungu anataka mtu mwenye moyo wa kushukuru, mwenye moyo wa kushukuru, mwenye moyo wa kushukuru. Kuna maandiko matakatifu yanasema kwamba yani moyo usioshukuru unakausha hata mifupa, unakausha hata baraka yako. Mambo mengi mpendo, I'm sure yako hivyo tu ulivyo ni ushuhuda tosha. Uhai ulio nao ni sababu ya kumshukuru Mungu.
Sema amina. Sema amina. Sema amina. Na mimi nataka nikwambie wengine hapa tumepita kwenye majaribu. Majaribu yale yale tuliyopitia sisi yameondoa uhai wa wengine. Wewe ulikuwa kwenye dunia gani wakati wa corona? Ulikuwa humu duniani, ulikutana na watu wenye corona, uliumwa corona, lakini you still living. Bado unaishi. Kuna watu wameondoka kwa corona hiyo hiyo, kwa ugonjwa huo huo, kwa kazi hiyo hiyo, kwa shida hiyo hiyo uliyopitia wewe, unaendelea kuishi. Wengine wameondoka. Haleluya. Haleluya. Nataka niseme mambo machache kama faida za kumshukuru Mungu. Faida za kumshukuru Mungu. Kwanza, kumshukuru Mungu ni ibada. Ni ibada. Ni ibada kabisa kumshukuru Mungu. Kwa hiyo mtu anapofikiria, unapopanga kumshukuru Mungu ni ibada, kuonyesha uaminifu wako kwa Mungu, kuonyesha Mungu ni nani kwako. Wako watu wanapopata mambo mazuri na kadhalika, wanaenda huko kushukuru. Wengine wanaenda kunywa bia, wengine wanaenda kujitoa out wenyewe, wanajinunulia zawadi wenyewe kwamba afadhali mimi ngoja nijitoe out. Wengine wanajitoa out, wanajishukuru wenyewe, wajinunulia hata gari na nini. Na mimi nimepanga nikimaliza chuo nitajinunulia hata gari, nijipongeze mwenyewe, nijishukuru mwenyewe. Lakini kwanza nianze kumshukuru kwa Mungu. Sema amina. Na niwaambie wapendwa, hatumshukuru Mungu tu kwa mambo ambayo yamekwisha kutokea. Tunamshukuru Mungu hata kwa mambo ambayo bado hayajatokea. Sema amina. Sema amina. Kuna mtu ananielewa? Faida ya kwanza kumshukuru Mungu, moja, ni ishara ya Roho Mtakatifu kwako kuonyesha kuwa unatembea katika mapenzi ya Mungu. Kushukuru ni ishara ya Roho Mtakatifu kuonyesha kwamba unatembea katika mapenzi ya Mungu. Utasoma kwenye kitabu Filipi sura 4 mstari wa 6. Filipi sura 4 mstari wa 6. Filipi sura 4 mstari wa 6. Utasoma tu mwenyewe kwa wakati wako. Kwa hiyo swala la kumshukuru Mungu ni ishara inayokuonyesha kwamba wewe uko katika mapenzi ya Mungu. Wale ambao hawako kwenye mapenzi ya Mungu hawaji kwenye madhabahu ya Mungu, hawaji kwa Mungu kushukuru. Wengine wataenda kwa waganga, wengine wataenda kwa watu, wengine wataenda huko, wataenda kushukuru huko. Lakini once unapofikiria kushukuru Mungu, kwenda madhabahuni kwa njia ya sadaka, maana unamshukuru Mungu kwa sadaka, unamshukuru Mungu kwa vinywa vyako, kwa maneno ya kinywa chako. Kwa maneno ya kinywa chako unamshukuru Mungu, kutaja sifa, ukuu wa Mungu, uweza wa Mungu, matendo ya Mungu, uaminifu wa Mungu, rehema za Mungu, baraka za